Il nostro incontro avviene in un momento storico particolarmente critico, lo sappiamo.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wajumbe wa mfuko wa viongozi kwa ajili ya amani Jumamosi tarehe 4 Septemba 2021 wamekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani. Huu ni mfuko ambao unalenga kutoa tahadhari kwa dharura zinazotishia amani duniani ili jumuiya ya kimataifa iweze kuchukua tahadhari kwa kubainisha sera na mikakati inayopaswa kufuatwa. Kila mwaka mfuko huu unachapisha taarifa inayoonyesha dharura inayotishia amani duniani na kuiwasilisha kwa viongozi wa jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake amewashukuru wajumbe wa mfuko wa viongozi kwa ajili ya amani kwa jitihada zao mbalimbali duniani. Athari kubwa za janga la ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 bado zinaendelea kuonyesha makucha yake katika sekta ya uchumi, jamii, lakini zaidi kwa maisha maskini duniani. Watu wengi wamepoteza maisha yao kutokana na gonjwa hili. Kumbukwe kwamba kila maisha mwanadamu ni zawadi ya Mwenyezi Mungu isiyokuwa na kifani. Uviko 19 imepelekea watu wengi kuvunjika moyo na kukata tamaa kiasi hata cha kusababisha kinzani na mipasuko ya kijamii. Uviko 19 inaendelea kuchangia katika madhara ambayo tayari yamekwisha sababisha machafuko ya kisiasa, uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote, baa la njaa na ukame wa kutisha, athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na utengenezaji, uhifadhi na matumizi ya silaha za nyuklia ni kati ya mambo yanayoendelea kutishia amani duniani. Jitihada za kutaka kulinda na kudumisha amani duniani ni muhimu sana na zinapaswa kuwa ni jambo la dharura. Baba Mtakatifu anakaza kusema changamoto kubwa ni kuwasaidia viongozi wa jumuiya ya kimataifa pamoja na raia wao kutumia changamoto hizi kama fursa kwa viongozi kuwajibika zaidi, huku wakishirikiana kwa karibu zaidi na raia wao. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona kwamba jitihada za kutafuta amani zinapata chimbuko lake kutoka katika ngazi za juu na wala si katika makundi ya watu ambayo wakati mwingine anatumiwa zaidi kisiasa na kiitikadi. Baba Mtakatifu anasema hata katika muktadha huu wajumbe wa mfuko wa viongozi kwa ajili ya amani wanaweza kutoa mchango chanya. Hii inawezekana kwa kuwasaidia wahusika wakuu kutambua shida, changamoto pamoja na vyanzo vyake. Hii ni sehemu muhimu sana mchakato wa elimu ya amani ambayo kimsingi ni kati ya vipaumbele vyao. Janga la ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19, karantini pamoja na athari zake za muda mrefu kijamii limeathiri hata shughuli za kisiasa. Lakini hii pia ikitumiwa vyema inaweza kuwa ni fursa ya kuboresha siasa ili kujenga na kudumisha umoja na udugu wa kibinadamu unaofumbatwa katika urafiki wa kijamii. Hii ni siasa inayojikita zaidi katika mchakato wa sanaa na ujenzi wa amani duniani. Ni katika muktadha huu ujenzi wa amani unakuwa ni shirikishi kwa kuwahusisha watu wote ambao hata pengine hapo awali walitengwa na kutoshirikishwa. Huu ni mchakato unaotekelezwa katika ngazi kuu mbili, kitamaduni na kitaasisi. Baba Mtakatifu anasema kitamaduni, mchakato huu unatoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima, haki msingi za binadamu, historia pamoja na makovu yaliyosahauliwa. Hizi ni jitihada za ujenzi wa utamaduni wa kuwakutanisha watu ili waweze kusikilizana, kuthaminiana na hatimaye kupata kile kilichochema kutoka kwa jirani. Katika ngazi ya taasisi kuna haja ya kutoa kipaumbele cha pekee katika majadiliano na ushirikiano ili mikataba inayoridhiwa kimataifa ikite zaidi katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa kuyalinda mataifa changa zaidi. Majadiliano haya yote yanapaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu kwa kukutana na kuguswa na madonda ya waathirika. Baba Mtakatifu amehitimisha hotuba yake kwa kuwatia shime wajumbe hawa kusimama kidete kwa ajili ya kudumisha amani sanjari na ujenzi wa jamii inayosimikwa katika haki na udugu wa kibinadamu. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.